Bwana, hii ni Clan TV, tunasema ting tapatin, kitu baada ya kitu. Waya. Weusi ni kampuni, lakini wewe ndo msemaji wa Weusi. Pengine tukitoka hapa sasa, Weusi mnalipokeaje?
Tunalipokea vizuri na tunaona kwamba jambo lolote ambalo linataka kutafutia sanaa jema ni la wasanii wote.
Unapenda Yanga na umevaa jezi ya Yanga, timu ya wananchi, na vile vile wewe ni mwanamichezo, unafuatilia michezo kwa muda mrefu. Labda katika maisha yako ya kupenda michezo, si tu soka, ni jambo gani katika michezo ukisema Niki wa Pili naweza nikakaa hivi siwezi kusahau?
Mawili. Nakumbuka mechi ya kutafuta nafasi ya kwenda kucheza kipindi hicho inaitwa African Cup of Nations, Taifa Star na Togo. Nilikuwa niko live uwanjani, nilikuwa niko nafikiri naangalia, niko sekondari form 1 form 2, ile force ya Mlima, goli la huku, kipa wa Togo anakuja, Mlima kamvisha, tunaenda mpaka mwisho, Taifa Stars 1 Togo 0. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Taifa Stars. Ilikuwa kwa mara yangu ya kwanza naishuhudia inapata matokeo na mimi nikuwepo uwanjani. Kwa hiyo ni moja ya memory kubwa sana. Memory nyingine, Yanga wanacheza finali ya kombe la Challenge Uganda na Vitalo. Vitalo anaongoza mpaka dakika kama ya karibuni mwishoni nini. Edibily Lunyamila kwenye mwamba pembeni ana score. Tunaenda kwenye penalty tunachukua. Moja ya memory zangu nzuri, lakini pia mimi ni Yanga lakini napenda Simba, walifanikiwa kufika finali ya kombe la ilikuwa kombe la CAF, kombe la chini dogo la ile klabu bingwa. Wakaenda ugenini wakapata matokeo mazuri, lakini wakaja nyumbani wakafungua goli 2. Ili disappoint. Nilikuwa kama ni Yanga lakini nilipenda kuona tunaweka historia ya kuwa tumenyakua moja ya vikombe vikubwa barani Afrika.
Swali langu la mwisho tu Niki, nikuache. Ukimtoa Edibily Jonas Lunyamila, Akida Makunda na Mrisho Khalfan Ngassa, kwako wewe the best ni nani?
Mwingine Hussein Aman Masha.
Asante sana.
Thanks.
Poa.